Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuu ya CHADEMA pamoja na viongozi wa chama mlioko mahala hapa, ndugu waandishi wa habari, habari za wakati huu. Mimi ninaitwa Gango Kidera. Kwa sasa hivi ninatoka kuwa mfuasi wa CCM na ninarejea nyumbani CHADEMA, ambapo nilikuwa mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Segerea au wilaya ya Segerea, nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu ya Taifa ya chama, mjumbe wa Greater Dar es Salaam pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mianzini kata ya Kisukuru. Itakumbukwa kwamba Julai 30 mwaka jana nilitangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi na kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sababu za kuondoka CHADEMA zilikuwa ni kwanza, kulikuwa na matatizo madogo madogo ya kiuongozi kwa maana ya mgogoro baina yangu mimi na baadhi ya viongozi katika ngazi yangu. Baadaye CCM walitumia nafasi hiyo kunishawishi mimi pamoja na wenzangu wengi kwamba nihamie CCM, kwamba CCM kuna mazingira mazuri ya kufanya siasa. Lakini zaidi nilishawishiwa na aliyekuwa rafiki yangu mkubwa Bwana Mwita Waitara, ambaye sasa hivi ni naibu waziri wa TAMISEMI, kwamba kule ndio sehemu sahihi ya kufanyia siasa. Na kukawa na ushawishi mwingi kutoka pia ofisi ya katibu mkuu wa CCM, viongozi wa mkoa pamoja na wilaya, na mimi nikaona kwamba huku sasa ndio kwenyewe. Kwa baada ya pale nikashawishika na kutangaza tarehe 30 Julai mwaka jana kuhamia Chama cha Mapinduzi. Ukweli ni kwamba baada ya kuhamia kule Chama cha Mapinduzi, mazingira yale niliyoelezwa, ahadi zile tulizoelezwa, zile ahadi tulizotolewa kwamba utakapokuja huku kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na kile, kwamba huku CHADEMA kuna migogoro, kule ndo kuna mazingira mazuri ya kufanyia siasa, sikuyaona takriban mwaka sasa. Ndipo nilipoanza kuwasiliana na waliokuwa viongozi wenzangu na viongozi wangu wa CHADEMA kwamba bana, sasa huku nimechoka, nataka nirejee nyumbani. Na viongozi wa CHADEMA, kama mnavyojua, chama hiki kina upendo mwingi sana. Walichukulia tu kwamba huyu, walichukulia kama kisa cha mwana mpotevu yule ambaye amehadithiwa kwenye Biblia, na wakaniambia karibu nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumeandaa siku ambayo nitarejea, ambayo ni leo. Sasa kuna mambo mengi mbali na zile ahadi tulizokubaliana au mazingira ambayo tulielezwa kwamba ni rafiki kwa kufanya siasa kule CCM sikuyaona, lakini kuna mambo kadhaa ambayo nataka niwaeleze yanayonivutia zaidi kurudi nyumbani. Moja ni ushirikiano mbovu uliopo kati ya watu wanaohamia CCM kutoka vyama vya upinzani, especially CHADEMA, na viongozi wa CCM wa ngazi ya matawi, kata, wilaya pamoja na mkoa na ngazi nyinginezo, pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa ngazi hizo nilizozitaja wanaamini kwamba watu wanaotoka upinzani ni bora, na wanapofika kule wanapewa nafasi za kuwa aidha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nani, na nafasi nyinginezo ambazo nafasi zile zingeweza kuchukuliwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa katika mazingira hayo, unapofika kule unakuwa umetengeneza uadui kati yako wewe na wale ambao umewakuta kule, kwa maana kwamba wanaamini umeenda kuchukua nafasi zao. Kwa kuishi mazingira ya kuogopana na kuhisi umekwenda kuchukua nafasi za mtu ni moja ya sababu zinazonifanya nirejee huku CHADEMA, ambapo profesa, dokta, darasa la saba na nani ni watu wa kawaida na wanaishi maisha sawa na yanayofanana kisiasa. Uwezo wa mtu CHADEMA ndio inayompa fursa ya kuwa kiongozi, fursa ya kufanya siasa. Kwa hiyo hiyo ni jambo mojawapo lililonifanya niweze kuondoka.
Lakini jambo lingine katika kipengele hicho hicho, vijana wengi waliohamia CCM wakitokea vyama vya upinzani hasa Chadema wanaishi maisha magumu sana ndani ya CCM. Hata hao ambao mnaona wamepata sijui naibu waziri, sijui amekuwa meya, sijui na nini, bado wale watu wa CCM hawaoni kama wale ni wenzao. Kwa mfano, nilikuwa kwenye uchaguzi Ukonga wakati uchaguzi wa marudio, viongozi wa CCM, mimi niko pale, viongozi wa CCM wa wilaya na mkoa wanasema Magufuli anaharibu hiki chama, yaani anachukua wilaya ya Dodoma mjini anawapa upinzani. Yaani yule Patrobas pale Dodoma mjini, wale hawamuoni kama mtu wa CCM mwenzao, wale wanamuona kama ni Magufuli amechukua wilaya ya Dodoma mjini amewapa upinzani. Lakini hata hivi majuzi nimeongea na wabunge wa CCM, wengine marafiki zangu muda mrefu, wanasema kwamba TAMISEMI ni wizara nyeti sana, haikupaswa kupelekwa upinzani. Yaani sijui kama mnanielewa ninachosema. Kwa hiyo hayo ndio mazingira halisi ya kule. Jambo lingine ni kwamba mimi kama mtu ambaye nimelelewa kwenye Chadema, nimeishi maisha ya upendo na urafiki mkubwa na wanachadema pamoja na viongozi, pamoja na changamoto zilizojitokeza. Nilimtembelea Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, pamoja na Mheshimiwa Matiko gerezani Ukonga, na ninajua kwamba watu wa CCM hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tangia hapo nilivyoenda kule, ina maana sikuwa mtu wa CCM. Maneno aliyoniambia Mheshimiwa mwenyekiti Mbowe, maneno ya upendo, ya faraja na mwongozo mzima wa namna ya kwenda mbele kisiasa. Kama mwanasiasa kijana, ningekuwa mtu mjinga sana kutomsikiliza mwenyekiti wa taifa wa Chadema na kuendelea kung'ang'ania kule kwa Magamba. Kwa hiyo nimeamua yale niliyoyasema, ukijumlisha na hili ambalo Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alinieleza na kunipa ushauri kama kaka yangu, kama kiongozi ambaye nimefanya kazi chini yake muda mrefu, sikuona sababu ya kuendelea kukaa sehemu kama CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.